Kufikiwa.
Siku chache tu baada ya mlinzi wa mbunge wa Likoni Mishi Mboko kufyatua risasi katika kanisa la PAG baada ya mtafaruku kuibuka kati ya wafuasi wa mbunge huyo na seneta maalum Miraj Abdillahi. Hivi sasa seneta huyo maalum amejitokeza na kukashifu tukio hilo na kutaka hatua mwafaka kuangaziwa kwa suala hilo. Miraj aidha amemtaka mbunge huyo kueneza siasa za amani.
Vita havina macho na mtu yoyote anaweza kuathirika na vita. So tunapozungumzia swala la bunduki ambayo imeweza kutumika ambapo hata joto la siasa halijaanza.
Katika Likoni tunataka amani wakati huu ambapo tunaenda ya siasa za 2027. Tunataka tuwe na amani, na sababu ndio tumeitisha huu mkutano wa press ili tuzungumze habari ya amani. Ikiwa kuna mbunge ama kuna mtu anataka kiti cha ubunge, sisi tutafuata zile sera zao kutoka mwanzo mpaka mwisho.
Ikiwa wewe ni mbunge tumekuchagua, tunataka maendeleo. Kama hayaonekani, siku ya debe tutajua. Ama vipi jamani? Siku ya debe tutajua ukweli wa mambo uko vipi. Sio kuwapa watoto maneno maneno. Mara juzi Mohamed Ali alikuwa na mkutano wake pale hapo Timbwani hapo, pia walimumurusha. Mama Zamzam alikuwa amekuja kwenye mambo mengine hapo kanisani ujamaa, pia ikawa fujo. Kwa nini mtu mmoja yeye wakera waheshimiwa wengine?
Na mlinzi wa katibu wa vijana Fikirini.